Kujitabiria, wameshindwa kutoa unabii juu ya maisha yao, juu ya afya zao, juu ya familia zao, juu ya ndoa zao. Wanakaa wanasubiria mpaka watolewe na watu fulani. Nataka nikwambie, kufufuka kwa Yesu kulimaliza kila kitu. Umepewa mamlaka ya kujitabiria mwenyewe, ya kutoa unabii wako mwenyewe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Sio lazima utabiriwe na Joram, wewe una uwezo huo. Kuna nguvu ya pekee iliyowekwa kwako kwa ajili ya kujitabiria, kwa ajili ya kutoa unabii wako wewe mwenyewe. Ipo nguvu. Haleluya! Kuna nguvu ya Mungu katika kutoa unabii wako mwenyewe juu ya maisha yako. Unabii wako mwenyewe juu ya maisha yako ni muhimu sana, lakini ni vema ukaungwa mkono na neno la Mungu. Ni lazima uungwe mkono na neno la Mungu. Usitabiri tabiri tu. Unapotoa huo unabii wako, sharti kwanza uungwe mkono na neno la Mungu, ili kulazimisha unabii uliotoa utokee. Tutajifunza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu, ambao tuliachia habari zake juzi. Nilikwambia nitakufundisha kwa kina juu ya habari ya Yusufu. Kuna watu wamejidharau, wako hapa, wako wamejibeza, wamejidharau, wengine wamedharauliwa na watu, kwa sababu unapowashirikisha watu mambo yako wanasema unajidai. Watu wanasema anajidai, anataka yeye mkuu. Ninataka nikwambie, sio wewe wa kwanza kudharauliwa, sio wewe wa kwanza kubezwa. Walikuwepo akina Yusufu, walikuwepo akina Yesu, walibezwa lakini walishinda. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Walikuwepo akina Daudi, walidharauliwa na akina Goliathi, lakini walishinda. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Usiogope kudharauliwa na mtu ambaye hujui hata maisha yake. Usiogope. Ninataka nikwambie mchana wa leo, usiogope kulazimisha huo unabii ulioutoa utokee. Wengi mnakuwa na ndoto, lakini ndoto zenu hamjawahi kuzitimiza wala kuzifikia, ni kwa sababu mnazipoteza. Ukikutana na changamoto ndogo unaachana nayo. Ukikutana tu kidogo na kamtihani, anasema hapana, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, yuko Mungu tunayemlazimisha tende jambo, hata tena jambo kwa ajili yako, maana ametupa mamlaka. Amina. Wakamchukia sana, wakambeza, lakini Biblia inasema Yusufu akaendelea na ndoto yake, akaendelea na muujiza wake. Siku moja tena akapata ile ndoto nyingine ya pili, ule mstari wa 9 hadi mstari wa 10 hapo hapo inasema akaota ndoto nyingine, akaota ndoto nyingine. Inasema hakukaa kimya tena, akawapasha ndugu zake habari tena pamoja na mama yake na baba yake, akawaambia nimeona nyota 11 zikiinama pamoja na mwezi na jua yote. Maana yake anazungumzia jamii yake yote pamoja. Mama alikuwa ni mwezi, jua ni baba. Akawaambia, Biblia inasema wakamwambia, wewe tena. Chuki ikazidi kuwa mbaya. Wewe na Shalom Temple, ukiubarikiwa na Bwana hakuna mtu mwenye uwezo wa kukulani wewe. Jibariki mwenyewe. Ukijilani mwenyewe utafeli, lakini ukijibariki utabarikiwa. Hata kama watajipanga maelfu na makumi kukulani hawataweza. Watashindana na wewe lakini hawataweza, kwa sababu Bwana yuko na wewe kwenye ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Balaam akaambiwa, huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Wakati Balaam yuko mlimani anawalaani Waisraeli, maneno yakabadilishwa, yeye anatamka laana, akumbe kinywa chake kinabariki. Nataka nikwambie wale walioandaliwa kwa ajili ya kukulaani wewe, asubuhi ya leo Bwana atageuza vinywa vyao, bila kukulaani, vinakwenda kukubariki, vinakwenda kukuinua, vinaenda kukuinua katika jina la Yesu. Usiogope ile ndoto ulionayo, haya maono ulionayo, usiogope hata kama watu watakubeza, watu watakucheka. Yusufu akaendelea kuandaliwa. Sasa Yusufu akaenda anapeleka chakula, anatembea, Wamejiwa na jealous, yani wamejiwa na wivu. Biblia inasema wakati anatembea Yusufu na chakula amepewa na baba yake na kakanzu. Biblia inasema akafika mahali akauliza kwa mtu, ndugu zangu wako wapi, wanachunga wapi? Yule ndugu akamjibu wako dos. Ukisoma hapo utaona hiyo kitu, wako dos. Akasema yani huyu ndugu ana upendo, anaanza kuwatafuta yani poli kwa poli. Akaondoka. Akasema naambiwa niende dos huko. Akaondoka zake na chakula, anaenda kwa madaha na kuringa. Biblia inasema wakati anaendelea Yusufu akaona ndugu zake kwa mbali, lakini ndugu zake washamuona siku muda mrefu. Wakati wanamuona wakasema, mwangalieni bwana ndoto anakuja, bwana ndoto anakuja. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, wakasema bwana ndoto anakuja. Wakati wanasema bwana ndoto anakuja, wakaanza kupanga na njama za kumuua ndugu yao, wakaanza kupanga na mbinu za kumuua mwenye ndoto. Biblia inasema akatokea mtetezi mmoja anaitwa Ruben. Ruben akatokea pale akasema, hapana, tusimuue, tusimwage damu isiyokuwa na hatia mtoto wa baba yetu huyu, hiyo damu itatugharimu. Wakasema hapana, anatusumbua. Wako watu wanaona unavyowasumbua kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wanaona jinsi unavyowatesa, ndio maana wanaandaa mashimo ili utumbukie, wanaandaa shutuma ili utumbukie. Ninataka nikwambie, haijalishi wataandaa shutuma kiasi gani, kama una agano na Bwana, kama una noti na Bwana, watachimba mashimo, wao wataruka, wao watatumbukia. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Watarusha mishale, haitakupata wewe, lakini mishale hiyo itarudi itawakuta wao. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.